Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet, na sasa niko na Betty Omara katika kuhakikisha basi tunakupitisha vyema katika magazeti ambayo yametufikia hapa studio. Na leo ni tarehe 10 mwezi huu wa 6, siku zinakimbia kweli kweli, Jumatatu hii. Betty, habari za asubuhi?
Salama tu jamani.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, hali yako?
Leo Jumatatu na tulikuwa na pilika pilika hapa za sikukuu ya Idi.
Hatujaonana tangu Idi jamani.
Hatukuonana. Dar es Salaam mambo yanaendaje? Nini kikubwa?
Nashukuru Mungu.
Tofauti na habari za wafanyabiashara, mkutano ule mkubwa ulikuwa wa wafanyabiashara ambao walitoka kila kona ya Tanzania na kukutana na Rais Dr. John Pombe Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam.
Naona mambo ya Yanga, Yanga naona mambo michango Yanga nini.
Tofauti ya hilo mjini kuna nini kikubwa? Taifa Stars iko nani Misri sasa hivi.
Yeah.
Wana siku kama 17 hivi kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya AFCON. Wewe unaonaje tutaweza kweli walau kufika fika?
AFCON. Kumwomba Mungu kwa kweli, kumwomba Mungu. Maana ni kwanza kufika paka pale ni jambo la kumshukuru na hatua kubwa.
Ni hatua kubwa
Kwa hiyo tuombe Mungu pia tuweze kufikia mbali.
mbali sasa.
Yeah.
Wewe kwa najua wewe ni mtu wa mitindo na ubunifu lakini michezo unakuwa unaifuatilia fuatilia kwa kiasi fulani. Senegal unaionaje? Kwa sababu ndio timu ambayo tunatarajia kucheza nayo
Kwa kweli huwezi kujaji.
mapema.
Huwezi kujaji mapema. Hata pia hata kama sio mapema huwezi kujaji kwa sababu unaweza kusema kikosi labda kimelegea kumbe wamejipanga. Au wamejipanga kumbe siku hiyo ndio, yani ndio siku hiyo ndio zamu yetu. Kwa hiyo
Ndio zamu yetu. Kwa hiyo nataka kusema kwamba mpira ni dakika 90. Watusubirie matokeo.
Tusubirie matokeo.
Betty Omara huyo mbunifu wa masuala ya mitindo na masuala hayo, basi ukimwambia yeye kichwani yako vizuri sana. Basi ni wasaa wa mapitio ya magazeti, na mkononi na gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwanajamii, gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari.
Nina gazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Championi pamoja na gazeti la Bingwa.
Karibu katika mapitio hayo.
Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu iliyoandikwa katika ukurasa wake wa mwanzo ni vigogo TRA waingia mikononi TAKUKURU, waanza kuhojiwa baada ya JPM kutaka wachukuliwe hatua kwa tuhuma za rushwa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ripoti maalum tamu chungu bajeti serikali awamu ya 5, habari ni katika ukurasa wa ndani. Na wakurugenzi wapingwa tena kusimamia uchaguzi madiwani, habari ni katika ukurasa wa ndani. Kigogo polisi afa kwa kujinyonga, meli mpya kunufaisha wakazi kanda ya Ziwa, msako mkali wapiga ramli chonganishi, habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho umeandika Yanga nayo kama Simba Kagame Cup yatoa sababu kuu 4 kujitoa michuano hiyo. Azam pekee yatangaza kambi, habari ni katika ukurasa wa mwisho. Ndoa ya Ozil yazua hisia kali Ujerumani, habari ni katika ukurasa wa mwisho pia. Lakini Hazard aweka rekodi ya usajili Real Madrid, habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho.
Nikamate gazeti la Mwananchi Jumatatu Juni 10, 2019, na habari kubwa hapa ni mawaziri 7 ambao hawajaguswa na JPM, ukurasa wa 14, ukurasa wa 4 katika gazeti hili ukieleza kwa undani habari hiyo. Kigwangalla azindua maazimisho ya Zinjanthropus. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla akipokea tuzo ya ushindi wa hifadhi ya taifa Serengeti kuwa eneo bora la utalii barani Afrika mwaka 2019 iliyotolewa hivi karibuni nchini Mauritius kutoka kwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa shirika la hifadhi la taifa TANAPA Jenerali George Waitara. Kulia ni kamishna mhifadhi wa TANAPA Dr. Alan Kijazi. Hafla hiyo ilifanyika jijini Arusha jana. Hiyo ni habari picha katika gazeti hili la Mwananchi. Matarajio ya wabunge saa 72 kabla ya bajeti kuu kuwasilishwa.
Aliyehukumiwa kunyongwa mauaji ya Scholastica akata rufaa. Bharti Airtel kukabidhi shilingi bilioni 5.27 kwa Rais Magufuli. Mgodi wa ua watano, naibu waziri aagiza ufungwe. Dr. Abia aacha kilio, wapinzani watiwa ndani. Kifo cha RPC wa Zanzibar wa zamani kilivyoibua maswali, ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Na ukurasa wa mwisho basi ajibu sijasaini Simba Yanga, Rage Kipingu waikaanga CECAFA. Gazeti hilo la Mwananchi ukurasa wa mwisho, na huu ndio muonekano ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Mwananchi. Ukurasa wa mwisho ni habari za michezo na burudani. Gazeti hili la Mwananchi muonekano wake ni kama huu hapa.
Gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni utata wa gubika kifo kigogo wa polisi, mwili wake wakutwa nje ya nyumba yake, kamishna wa polisi atoa neno. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Walioacha ARVs wasakwa majumbani Singida, 85 wapatikana warudishwa kwenye dozi. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Lwakatare azua jambo kuonekana CUF. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho umeandika Taifa Stars hakuna kulala Misri. Yanga wataja sababu nne kuitosa Kagame. Jux Vanessa wawachanganya mashabiki. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mtanzania. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho.
Nikamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari. Gazeti hili ukurasa wa kwanza ni Bharti Airtel kuichangia serikali bilioni 2.270. Madini yaingiza bilioni 4 kwa siku 75. Kabangwa kubanwa kwa build change kwa neemesha benki. 5 wafa kwa kufunikwa na kifusi cha kuchimbia dhahabu. Forodha Tanzania Malawi kufanya kazi saa 24. Na habari picha katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari, ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na mkewe Mary wakimjulia hali mjane wa baba wa taifa Mama Maria Nyerere anayepatiwa matibabu jijini Dar es Salaam walipomtembelea jana. Ukurasa wa mwisho ni michezo na burudani. Yanga nayo yajitoa Kagame, aiye awa lulu Simba Yanga. Giniki Failuna wang'ara mbele ya Mwakyembe. United yamtaka Bale kwa mkopo. Makocha wa wavu wapewa neno. Na habari picha ni kocha wa timu ya soka Taifa Stars Emmanuel Amunike akiwa na wachezaji wa timu hiyo wakati wa mazoezi yao wiki iliyopita kabla ya kwenda Misri kujiandaa na mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON 2019 yatakayofanyika nchini humo kuanzia Juni 21. Hiyo ni habari picha katika gazeti hili la Habari Leo ukurasa wa michezo. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari, ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa mwisho ni michezo, muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti la Championi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni hii sasa sifa. Yanga wachomoa watatu, Taifa Stars waandaliwa mikataba kabisa, wakitoka Misri wanasaini. Kiraka mwingine rasmi atua Yanga. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Simba Sports Club yamfuata Litombo na mkataba Misri. Madrid waanza mazungumzo kumnasa Pogba. Kisa Stars Mkude hatarini kukatwa Simba. Yanga wataja sababu nne kujiondoa Kagame Cup. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Aye asema Yanga wamenipigia simu. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho umeandika Madrid yaanza mazungumzo kumnasa Pogba. Carrasco akaribia kutua Arsenal, Morata avamiwa na majambazi nyumbani, na Man United yapeleka bilioni 146 kwa Wan Bissaka. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Championi.
Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Championi. Huu ni ukurasa wa mwisho.
Gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo, kata kiu ya michezo na burudani. Ukurasa wa kwanza wa gazeti hili ni ajibu afunguka Simba Yanga, ishu ya usajili hiyo. Hivi ndivyo Barcelona inavyopiga pesa zake kijanja. Simba mwendo ni kimya kimya. Usajili wa Man United huu hapa. Yanga ya mtoa povu Musonye. Kurasa wa mwisho wa gazeti hili basi la Mwana Sport, gazeti kabisa ni mahususi kwa habari za michezo, ni Madrid wanena bado Pogba sasa. England yaipiga Uswisi, kipa Pickford balaa. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwana Sport, gazeti mahususi kwa habari za michezo, ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa mwisho ni muonekano wake ndio huu hapa.
Gazeti la Bingwa, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Yanga hawataki utani, washtukia janja ya Simba na kupanda ndege fasta kuiwahi saini ya kifaa Cairo. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Yanga yamfuta machozi Ajib, yavuta wawili fasta, watua usiku na kufichwa hotelini kusaini leo, wajitoa kombe la Kagame kisa Mwinyi Zahera. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Simba yafanya kweli, ya mnasa winga hatari Harambee Stars, rafiki wa Kahata mwenyewe akiri. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Juma asema nimepokea simu kutoka Dar es Salaam. Real Madrid yasema huyo Pogba anapatikana jamani, hilo ni swali. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Lakini pia Liverpool Delight imefikia huku. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho umeandika imepenya hiyo, Rooney adai hata aje Messi, Man United itaendelea kusota. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Liverpool Delight imefikia huku, nyota Tottenham afariki dunia. Real Madrid yasema huyo Pogba anapatikana jamani, lakini Courtois afichua jambo Hazard na Madrid. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Bingwa, huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Nilikuwa na magazeti ya Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mtanzania Fikra Yakinifu, Championi pamoja na gazeti la Bingwa.
Mkononi nilikuwa na gazeti la Mwananchi Jumatatu Juni 10, 2019, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, gazeti la Mwanasport, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Kwa nukta hii tunahitimisha mapitio ya magazeti, na muda unaokuja utakuwa ni wasaa wa mada, na nimruhusu mwenzangu Betty Omara atarejea baadaye katika kipengele cha burudani. Kama mgeni wetu atakuwa ameshafika ambaye amealikwa leo katika eneo hilo la burudani, basi Betty Omara atakuwa nayo kwa muda huo.